Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Taru, sehemu ambapo kwamba ni eneo la kusoma watoto na miongoni mwa watoto wingi wao ni mayatima. Kwa siku ya leo si kwamba ni Alhamis, wingi wao wamekwenda shule kwenda kusoma dunia yao. Nimefika mimi hapa baada ya kupawa amana na ndugu yangu mpenda kheri, amana ya magodoro. Na amana kama hii ni ya mayatima ambao kwamba wako sehemu ya boarding, na haitokuwa ni ya Taru peke yake ama madrasa Tanzili peke yake, ni madrasa tofauti tofauti ambazo kwamba ni boarding za mayatima. Leo nimemfikishia ustadhi amana kama hii. Ndugu zanguni, sote sisi twajua ya kwamba usingizi ni starehe kwetu sisi. Waja'alna naumakum subata, kwa Allah tabaraka wa taala kusema, na tumejalia sisi kuwa usingizi kwenu nyinyi ni starehe na ni pumbao kwenye nyinyi kujituliza na kumakinika kwa kupitia usingizi. Lakini usingizi pasina godoro, hususan kwa mtoto yatima, hatokuwa na usingizi wa ukamilifu wenye kummakinisha kwenye kwake kupumzika. Lakini ndugu yangu uliofanya kheri kama hii, kuanzia leo hii biidhnillahil karim, watamakinika mayatima hawa kwa kupata usingizi mnono ulio mtamu. Mwenyezi Mungu akujazi kila la kheri. Mwenyezi Mungu akujalie ufaulu wewe na vizazi vyako hapa duniani na kesho akhira. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa niko na mudiru wa madrasa, nampa na sokani atupe kalimatu shukr. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ama kusema kweli, mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kushukuru Sheikh Obo ambaye ndiye mwanzilishi wa mambo kama haya. Kusema kweli, sadaka kama hii mahali imetoka mimi sijui, ila Mwenyezi Mungu. Na shekhe wangu huyu namwombea Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri, amuondoshe na bala zote, yeye na familia, na yule ambaye amegharamika kwa fedha zake, mafuta yake, safari yake kutafuta kheri ya akhera kwa minajili ya kuangalia watoto kama hawa. Sasa basi, mimi changu ni kushukuru Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaondolee bala zote pamoja na familia. Kama ni wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu biashara zao zifungue. Mwenyezi Mungu awakinge na kila la shari. Mwenyezi Mungu watu hawa awafungulie baraka za dunia na akhera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin, amin. Mola wetu mkarimu itakabali dua hii, kwa kuwa ndugu yetu huyu amesimama sana kwenye kufanya kheri, na kila atakayesimama kwa la kheri mlipe kheri hapa duniani na kesho akhera, kwa kuwa wewe Mola wetu ni muweza wa hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.